Ndugu wanahabari, kwa majina naitwa Yahaya Mwinyi, wakili wa serikali mwandamizi kutoka Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Ruvuma. Awali ya yote, leo tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2024, ningependa kuwapa taarifa kuhusiana na shauri lililohusu mshtakiwa aitwaye MKUIYA ALLY MKUIYA, mkulima wa zao la korosho katika wilaya ya Tunduru, ambaye mnamo tarehe 18 mwezi wa 9 2024 alihukumiwa na mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Tunduru mbele ya Mheshimiwa Lilian Tadeus Haule kwa kosa la kujihusisha na kitendo cha kupokea rushwa hongo shilingi 70,000 kinyume na kifungu cha sheria namba 15 kifungu kidogo cha kwanza a na kifungu kidogo cha pili vya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 iliyofanyiwa masahihisho mwaka 2022. Ikumbuke kwamba mshtakiwa huyu alijihusisha na vitendo vya rushwa kupokea fedha kutoka shilingi 70,000 kutoka kwa mwananchi raia mwema aitwaye Ali Mbaraka Pili, ambaye alifika ofisi za TAKUKURU wilaya Tunduru na kutoa taarifa kuwepo kwa mifuko aina ya Simba Sulfur Dust inayotengenezwa na mzabuni kampuni ya Mohammed Enterprises Limited. Mifuko hii ya mbolea inayotumika kwa ajili ya wakulima wa korosho. Na mifuko hii kimsingi inatolewa bure na serikali kupitia bodi ya korosho na kupitia chama kikuu cha ushirika wilaya Tunduru TAMCU, ambapo baada ya TAMCU kupokea mifuko hii kutoka serikalini, wana wajibu wa kuwapatia wananchi wakulima wa korosho bure. Sasa mwananchi huyu kimsingi alijihusisha na vitendo hivi vya rushwa ili atoe mifuko hiyo, mifuko minne ya mbolea ya salfa kwa mtoa taarifa wetu, ambayo mifuko hiyo inatolewa bure kwa wakulima wa zao la korosho wilayani Tunduru. Sasa baada ya shauri hili kufikishwa mahakamani na ushahidi kutolewa, na hatimaye mahakama ikamtia hatiani mshtakiwa na kumhukumu kwenda jela miaka 2 ili iwe fundisho kwa wakulima wa korosho wa zao la korosho wenye tabia kama yake mshtakiwa MKUIYA ALLY MKUIYA ya kuuza mbolea hii ya salfa ambayo inatolewa bure na serikali na kupitia chama kikuu cha ushirika TAMCU. Ni vyema tukawaambia wana Tunduru na Watanzania kwa ujumla ya kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan ina lengo la kumsaidia mkulima kutimiza majukumu yake, kutimiza malengo yake ya maendeleo kwa njia ya kilimo. Na kupitia serikali hii ya awamu ya sita imetenga upatikanaji au uwezeshaji wa mbolea ya ruzuku ya korosho bure kwa wakulima wa korosho. Sasa kama mkulima wa korosho, hii mbolea unatakiwa upewe bure na uitumie katika shughuli ya zao la korosho, na sio kuchukua hiyo mifuko na kuiuza kinyume na matakwa ama masharti yaliyowekwa ya serikali. Na tuseme ya kwamba tuache hii tabia, ndugu wana Tunduru kwa ujumla, na wale wote wenye watakaoendelea tabia hii, basi tunawasihi watoe taarifa TAKUKURU wilaya Tunduru. Kwa mkuu wa TAKUKURU wilaya Tunduru anapatikana ofisi ya TAKUKURU wilaya Tunduru inapatikana barabara ya Nalasi, lakini pia unaweza kutoa taarifa kwa simu ya bure namba 113, itapokelewa hata kama hauna vocha. Sanjari na hivyo, unaweza kupiga simu kwa mkuu wa TAKUKURU wilaya Tunduru Bwana George Alanus Njogoro kupitia simu yake ya mkononi aliyopewa na serikali kwa ajili ya kuwatumikia wananchi 0738 150 194. Na mwisho kabisa, ndugu wananchi, tunawakumbusha kupitia TAKUKURU kauli yetu mbiu inayosema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Wakulima wa zao la korosho, viongozi wa AMCOS, viongozi wa chama kikuu cha ushirika TAMCU wanao wajibu wa kuzuia vitendo vya kihalifu vya rushwa ndani ya TAMCU, ndani za AMCOS na ndani ya zono hii ya kilimo cha korosho, ili wananchi wapate manufaa, wapate korosho kwa wingi na hatimaye kuiuzia serikali na kujiletea maendeleo wanayoyataka. Na mwisho kabisa, tunaamini wananchi wetu watabadilika na kuwa wananchi waadilifu ambao watatupatia taarifa za ubadhirifu zinazoendelea ambazo kimsingi pengine TAKUKURU bado hatujazijua, na tunasema kwamba ukijihusisha na vitendo vya rushwa, TAKUKURU tutakushukia kama mwewe anavyomshukia nini ndugu?
Kifaranga.
Kifaranga. Asante kwa kunisikiliza.